Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi.
Mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo, ninakukaribisha katika kipindi hiki kinachoandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Kama ilivyoada, mtazamaji, tunakutana hapa na kufahamishana, kujuzana, kuhabarishana na kukumbushana kuhusiana na masuala mbalimbali yanayotekelezwa na sekta hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini. Mimi ni mtangazaji wako Mambwana Jumbe, ninakusihi kuungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili kufahamu kile hasa nilikuandalia siku hii ya leo. Karibu. Mtazamaji, bado tupo katika vipindi vya kuelimisha umma kuhusiana na kanuni mpya sita, mtazamaji, ambazo zimetangazwa hivi karibuni. Kanuni hizi ni za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA za mwaka 2024. Kabla ya kwenda kuitazama kanuni ya leo, nikukumbushe tu mpaka sasa tumeziangazia kanuni nne, na kanuni hizo, mtazamaji, ni pamoja na kanuni ya tiketi mtandao za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini za mwaka 2024. Kisha tumetazama kanuni za mfumo wa ufuatiliaji mwenendo wa vyombo vya usafiri ama VTS za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini za mwaka 2024. Vile vile mtazamaji, baada ya kanuni hizo tukaenda kutazama kanuni za uwezeshaji wa watoa huduma za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini za mwaka 2024, na kisha tukaja kutazama na kuziangazia kanuni za ufifilishaji wa makosa za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini za mwaka 2024. Na leo mtazamaji, niko hapa kukujuza kuhusiana na kanuni ya tano, na kanuni hii ni kanuni za utaratibu wa kushughulikia malalamiko za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini za mwaka 2024. Mtazamaji, nami bila hiana nikupeleke moja kwa moja kwa Bi Mwadawa Sultan, kaimu mkuu wa kitengo cha huduma za sheria kutoka LATRA, ambapo hapa Bi Mwadawa Sultan yeye anaelezea kwa ufupi tu kuhusiana na kanuni hizi za utaratibu wa kushughulikia malalamiko za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini za mwaka 2024.
Kanuni za ushughulikiaji wa malalamiko za LATRA. Kanuni hizi ni miongoni mwa kanuni mpya ambazo zimetolewa tarehe 12 Januari 2024. Kanuni hizi zina tangazo la serikali namba 26 ambayo imetoka tarehe 12 Januari 2024. Kanuni za utaratibu wa kushughulikia malalamiko si ngeni katika eneo hili tunalodhibiti, ziliwahi kuwepo na zimefutwa katika kanuni hizi zilizotoka tarehe 12 mwezi wa kwanza 2024. Tuliwahi kuwa tunatumia kanuni za Sumatra zenye tangazo la serikali namba 15 2008, nazo zilikuwa zinaitwa Sumatra Complaints and Review Handling Procedures of 2008. Na kwa kuwa kumetokea mabadiliko sasa hivi hakuna tena Sumatra na badala yake kuna LATRA, basi na sisi tumelazimika kubadilisha kanuni hizi. Wadau wanaweza kujiuliza, mmekuwaje mnatumia hizi kanuni za Sumatra? Kwa mujibu wa sheria hii ya LATRA, sura namba 413 imetupa uwezo wa kuwa tunatumia nyaraka za Sumatra mpaka pale zitakapobadilishwa kisheria. Na kwa kuwa zimebadilishwa sasa kisheria kupitia tangazo la serikali namba 16 na 26, basi sasa tuna uwezo wa kutumia kanuni hizi zenye jina la LATRA.
Mtazamaji, kanuni hizi zina sehemu kuu sita, na hapa Bi Mwadawa anaelezea kuhusiana na sehemu hizi sita za kanuni hizi za utaratibu wa kushughulikia malalamiko za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini za mwaka 2024.
Kanuni hizi zina sehemu sita. Sehemu ya kwanza tuna vifungu vya awali au tunaita masharti ya awali. Na katika masharti ya awali hii ni utaratibu katika kila kanuni hapa Tanzania zinaanza kwa huo utaratibu, na kuna vifungu vitatu au kanuni tatu katika vifungu hivi vya awali. Kuna kanuni ya kwanza ambayo inataja jina la kanuni, na kanuni ya pili inataja matumizi. Na hapa kwenye matumizi, kanuni hizi tunajua kwamba malalamiko yako ya aina nyingi. Wakati mwingine mdau anaweza akawa na malalamiko dhidi ya afisa wa mamlaka, lakini malalamiko ambayo Yanalengwa katika kanuni hizi ni yale yanayotokana na huduma zinazodhibitiwa na mamlaka. Kwa hiyo matumizi ya kanuni hizi ni kwa watoa huduma na watumia huduma zinazodhibitiwa na mamlaka. Kwa hiyo malalamiko ambayo yanaibuka katika huduma zinazodhibitiwa, iwe baina ya mtoa huduma na mtumiaji wa huduma, basi malalamiko hayo yatatumika na kanuni hizi za utaratibu wa kushughulikia malalamiko za 2024. Na kanuni ya tatu katika kanuni hizi inasema tafsiri ya maneno. Maneno ambayo yametumika katika hizi kanuni. Tunaelewa kwamba maneno yanakuwa na maana yake ya kawaida ambayo mtu anaweza akawa anatambua. Tunaposema mamlaka, kila mmoja anakuwa na tafsiri yake ya neno mamlaka. Lakini katika kanuni hizi kila inapotajwa mamlaka ieleweke kwamba ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini ambayo ni LATRA. Lipo neno sheria. Sheria ziko nyingi na kila mtu utakapomwambia neno sheria anakuwa na tafsiri yake. Lakini kwa muktadha wa kanuni yetu tunaposema sheria, maana yake ni sheria ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini, sura namba 413.
Mtazamaji, kanuni hizi za utaratibu wa kushughulikia malalamiko za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA za mwaka 2024 zimeeleza bayana kuhusiana na wajibu wa mtoa huduma pamoja na mpokea huduma kama ambavyo zinaelezewa na Bi Mwadawa Sultan.
Katika kila malalamiko kunakuwa na pande mbili, mlalamikaji na mlalamikiwa. Na kwa sababu tumesema kanuni hizi zinalenga malalamiko ambayo yanaibuka katika huduma zinazodhibitiwa na LATRA, basi lazima kunakuwa na mtoa huduma na mtumiaji wa huduma. Kwa hiyo upo wajibu wa mtoa huduma afanye nini katika swala la malalamiko na mtumiaji wa huduma naye afanye kitu gani katika swala la malalamiko na au kuepuka malalamiko. Kwa mfano, kwa mtumiaji wa huduma lazima ahakikishe kwamba kila wakati anapotumia huduma inayodhibitiwa na mamlaka awe ameilipia. Kwa kama ni safari, lazima awe na tiketi ya hiyo safari, manake amelipa pesa akapewa tiketi. Lazima pia afike katika chombo ambacho anapaswa kukitumia kwa muda ule ulioandikwa kwenye tiketi. Kwa kama makubaliano yalikuwa kufika saa 4 asubuhi, basi mtumiaji huduma afike huo muda saa 4 asubuhi. Asije akafika saa 5 asubuhi alafu akaleta malalamiko kwamba nimeachwa na chombo kinachodhibitiwa na LATRA. Kwa hiyo ni miongoni tu mwa majukumu ambayo yameainishwa katika kanuni hizi kwa upande wa mtumiaji wa huduma. Na kwa mtoa huduma naye atapaswa kutoa huduma kulingana na mkataba. Nikisema mkataba haimaanishi kwamba watakuwa wanaandikishiana mbele ya mwanasheria, ile tiketi ndio mkataba wao. Kwamba huyu amelipiwa apewe huduma, kwa mfano labda anapanda kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha, basi ule ndo mkataba umesema hivyo, kwa huyu atatoa pesa, yule atatoa huduma. Kwa hiyo hayo ndo makubaliano ambayo yanapaswa kutimizwa kwa mujibu wa mkataba wao. Ili mtu awe na uwezo wa kuweza kulalamika, ni lazima awe ametimiza wajibu wake. Kwa hiyo mtoa huduma tunategemea atimize wajibu wake na mtumiaji wa ile huduma naye atimize wajibu wake.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unawasha runinga yako wala hujachelewa, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo kinacholetwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, na mimi ni mtangazaji wako yule yule Binti Juma ninakukaribisha katika kipindi hiki ili uweze kufahamu masuala mbalimbali yanayohusu sekta yako adhimu kabisa usafiri ardhini hapa nchini. Mtazamaji, Bwana Severin Ngalo yeye ni mmiliki wa basi la kampuni ya ABC na pia Bwana Ngalo yeye ni mdau wa sekta hii adhimu kabisa usafiri ardhini hapa nchini. Hapa Bwana Ngalo anaelezea ni kwa namna gani anapopokea malalamiko kutoka kwa wateja wake ama abiria na kuyashughulikia kabla hayajafika kwa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA.
Ya, ni kweli malalamiko yapo, malalamiko tunayapata kutoka kwa wateja wetu. Mengi ya malalamiko tunayoyapata tunaweza nikaya kaunti labda ni ya huduma, labda tumetoa huduma ambayo sio. Ni kweli ile mizigo ambayo anayosafiri nayo, most of the time mizigo mingi kama imekaa, zile parcels zinazowekwa ndani ya gari inakuwa ni thamani, mtu anayekuwa anailinda ni yule abiria mwenyewe.
Kama ni mizigo tunayoweka kwenye buti chini, ni thamani yetu sisi kuilinda, na huwa tunamuuliza kabisa value yake. Anatuambia bana, huku thamani yake ni kiasi fulani, basi tunaandika, na ikija ikikipotea, basi tunakaa mezani, tunakaa tunaona jinsi gani ya kusettle. Lakini the rest, malalamiko mengine tunayoyapata sio makubwa, niseme kwamba sio makubwa, siyaoni sana, labda ni ya huduma, labda tumetolewa, amejibiwa vibaya, labda na mhudumu wetu wa ndani, ambayo ni mambo ya kawaida. Tunaweza tukaitana kiofisi, tunakaa na staff wetu, tunarekebishana, tunamuomba radhi mteja ili anakuwa anaeleweka. Yale ambayo yamezidi, najua kwamba wana taratibu na vyombo vya sheria wanayaleta kwenu LATRA, mnayasuluhisha. Wakati mwingine mnatuita, tunamuita msafirishaji na huwa tunakaa tunayamaliza.
Mtazamaji, kama ujuavyo kwamba swala la changamoto lipo katika kila kitu unachokifanya. Hapa Bwana Galo anaelezea kuhusiana na baadhi ya changamoto anazokutana nazo wakati haya malalamiko yanapowasilishwa na kuyashughulikia.
Ya, mimi iliwahi kutokea, na hata kuna nyingine ambazo zinazokuwa awkward, labda mtu akifikia mahali akiona kwamba hapana, na cross anaenda mahakamani. Kama sisi tumekuwa na moja ya mahakamani, lakini of course alipita kwenye njia ambayo sio sahihi. Lakini tusingeweza kumzuia kwa kumwambia bana, we nenda LATRA, ukishindwa LATRA njoo. Yeye mwenyewe alidecide, yeye mwenyewe akaenda mahakamani, na bahati nzuri mahakama ikaamua.
Mtazamaji, kanuni hizi pia zimeelezea kwa kina kuhusiana na uwepo wa kamati za kushughulikia malalamiko ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Je, kamati hii ina majukumu gani? Huyu hapa Bi Mwadawa Sultan akielezea kwa kina.
Kuna kamati ambayo imeundwa na mkurugenzi mkuu kuweza kushughulikia migogoro ya namna hii. Majukumu ya kamati ni kuweza kuchakata malalamiko yaliyowasilishwa kwa mamlaka na kuweza kufanya uchambuzi na uchunguzi ili kuweza kuandaa mapendekezo ambayo yatawasilishwa kwa mkurugenzi mkuu na mwisho wa siku yatapelekwa kwa bodi ili kuweza kufanya maamuzi. Malalamiko yanapowasilishwa katika mamlaka, kwanza yanafika katika idara husika, na inawezekana ikawa idara ya udhibiti usafiri wa barabara au idara ya udhibiti wa reli. Kwa hiyo popote pale ambapo kutakuwa na malalamiko, basi katika hiyo idara itashughulikia mpaka pale itakapojiridhisha kwamba wamefanikiwa. Ikitokea kwamba hawajafanikiwa katika kusuluhisha mgogoro, basi mgogoro huo utapelekwa katika kamati ambayo nimeelezea majukumu yake. Baada ya hapo, bodi nayo ina uwezo wa kuangalia na kuweza kutoa maamuzi. Kwa hiyo si lazima kwamba bodi ikubaliane 100% na mapendekezo ya mamlaka. Inaweza ikakubaliana nayo au ikakataa kukubaliana nayo.
Mtazamaji, kama ujuavyo kwamba kila jambo lina utaratibu wake, na hapa Bi Mwadawa Sultan anatujuza kuhusiana na utaratibu wa kufuata wakati wa kushughulikia malalamiko yanayowasilishwa kwa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kwa mujibu wa kanuni hii.
Kwa muktadha wa kanuni hizi, yanapaswa kwanza kushughulikiwa na mtoa huduma. Mara nyingi watoa huduma hawatembei na vyombo vyao barabarani. Wao wanakuwa maofisini au wanaendelea na shughuli nyingine. Kwa hiyo wanakuwepo wafanyakazi wanaendelea na vile vyombo ambavyo vinadhibitiwa. Mfano mabasi, sio mwenye basi anakuwepo mule mara nyingi. Wapo ambao wanaendesha wenyewe, lakini wapo ambao wafanyakazi wao wanakuwa barabarani. Kwa hiyo inawezekana kwamba wale wafanyakazi wakasababisha migogoro ambayo mmiliki wa kile chombo hajui. Kwa hiyo tunapenda kwamba wadau wetu wanapopata malalamiko kwanza wafike ofisi za watoa huduma wenyewe kuweza kuwasilisha malalamiko yao, huenda huko wakapata suluhisho kabla kufika kwenye mamlaka. Kwa hiyo ni kutengeneza mahusiano yao na pia mtoa huduma kuweza kujirekebisha mwenyewe kabla hajafika mamlaka. Kwa sababu inakuwa sio vizuri kuja kumletea malalamiko kumbe ni kitu ambacho angekisuluhisha kabla ya kufika mbali. Kwa hiyo tunapenda malalamiko yafike kwa watoa huduma kwanza, na ikitokea wakishindwa kusuluhisha malalamiko hayo, basi mlalamikaji sasa aweze kuja kwenye mamlaka.
Mtazamaji, kanuni hizi vile vile zimeweka bayana kuhusiana na mamlaka ya bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA katika kushughulikia malalamiko. Ni kwa namna gani? Bado tupo na Bi Mwadawa Sultan akifafanua kwa kina.
Bodi ina uwezo wa kufanya maamuzi kulingana na yale mapendekezo au ikaenda tofauti, lakini mwisho wa siku maamuzi yataonekana ni ya bodi. Kwa hiyo bodi ikijiridhisha inaweza kutoa amri zifuatazo. Amri ya upande mmoja kumlipa mwingine gharama ya ile huduma ambayo imekosekana. Inaweza pia ikatoa amri ya kulipa kiasi, sio kitu chote. Kwa mfano labda mtu amepata huduma nusu, kwa hiyo ile nusu ikalipiwa. Na wakati mwingine inaweza kwamba kurudisha ile huduma, sio lazima kwamba itoe amri kwamba pesa. Au wakati mwingine pia inaweza ikatoa amri yote ambayo itaona inafaa kulingana na malalamiko yaliyowasilishwa. Kwa hiyo inawezekana kwamba ikawa nauli ni 35,000 tu, lakini bodi ikatoa amri ya kulipwa zaidi kulingana na muda uliopotea na gharama ambazo mlalamikaji au yule upande anaonekana kwamba ameshindwa. Kwa hiyo inawezekana ikawa mlalamikaji au mlalamikiwa muda wake aliopoteza. Kwa hiyo bodi inaweza ikatoa amri ya kwamba mtu afidiwe ile hasara ambayo ameipata.
Mtazamaji, ni kwa namna gani mamlaka hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini LATRA inavyoshughulikia malalamiko yale ambayo yanafika katika ofisi zake? Na hivi sasa mtazamaji, nikupeleke moja kwa moja kwa Bwana Rahim Kondo, na Bwana Kondo yeye ni afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Dar es Salaam, akielezea ni kwa namna gani anavyoshughulikia malalamiko hayo.
Tumekuwa tukipokea malalamiko kutoka kwa watoa huduma au kwa watumiaji huduma ambazo tunazidhibiti. Na sisi tukipokea malalamiko tumekuwa tunakutanisha pande hizi mbili. Tunaweza tukakutanisha pande hizi mbili au tukashughulikia moja kwa moja kulingana na tatizo lenyewe lilivyokuja. Likija tatizo ambalo linaonyesha linahitaji uthibitishwaji wa pande mbili, basi huwa lazima tuwakutanishe. Ikiwa taarifa zile za usiri hizo hatuna sababu ya kuwakutanisha, then tunatatua. Kwa mfano, kwa siku ya leo tulikuwa tumepokea malalamiko ya kutoka kwa mwananchi ambaye ni abiria. Amelalamika kutozwa nauli kubwa kuliko ile ambayo imeanzishwa na mamlaka, lakini vile kutolewa lugha za matusi, lakini na kupewa vitisho vya maisha yake. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tulipopata malalamiko tumechukua hatua za haraka kadri iwezekanavyo, na kwa kuwa tuna mawasiliano ya wamiliki wote kupitia mfumo wetu wa leseni, tuliwasiliana na mmiliki moja kwa moja kumtaka afike katika ofisi za mamlaka ili kumweleza changamoto hiyo akiwa pamoja na watu wa huduma wake ambao ni dereva na kondakta. Na mmiliki kwa kujua anadhibitiwa na LATRA alifika na watu wake. Baada ya kufika tukampigia simu na mlalamikaji amefika, tumwasikiliza, kila upande umeeleza, na mwisho wa siku wale waliotenda hilo kosa wameonyesha kujutia na yule mlalamikaji amelizika kwa kuona kwamba mamlaka kwanza imesikiliza kilio chake kwa haraka na bila masharti. Kwa hiyo ameondoka akiona kwanza mamlaka imemsaidia, lakini serikali nzima kwa ujumla, sisi LATRA tukiwa kama sehemu ya serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zinazoridhika na kuridhika na serikali yao. Ndio maana tumekuwa tunasikiliza pande zote mbili ili kuleta usawa. Tusingependa kuchukua hatua kwa mtoa huduma pasipo kujiridhisha kwa yule mlalamikaji. Kimsingi tu ni waasi watoa huduma na watumiaji wa huduma, kwanza waiamini serikali yao kwamba wanapoleta taarifa zinafanyiwa kazi kwa wakati.
Mtazamaji, hivi sasa nikupeleke kwa wadau ambao wanatoa ushuhuda kwa namna ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ilivyoshughulikia malalamiko yao.
Nilipata changamoto ya kupandishiwa nauli na kondakta wa gari, hali ambayo ilipelekea ikawa na ugomvi baina yetu kati ya kondakta na mimi abiria, ambapo mimi ilinibidi nichukue uamuzi wa kutoa taarifa katika chombo kinachosimamia vyombo vya usafiri ambacho ni LATRA, chombo cha serikali. Nashukuru Mungu walilifanyia kazi na walituita mimi abiria pamoja na kondakta na dereva wake pamoja na mmiliki wa gari, tukakaa kikao, tukazungumza Na nashukuru Mungu, maamuzi ambayo yalitokea katika kikao kile yalikuwa ni mazuri ya kunijali abiria pamoja pia na upande wa pili wa mmiliki pamoja na dereva na kondakta. Najisikia vizuri, niko huru kwa sababu ilikuwa inanipa wakati mgumu sana. Sasa hivi nashukuru Mungu kwamba nimeona kweli kumbe serikali inatujali, inafuatilia Watanzania wanapopata changamoto. Nimegundua kumbe ukipeleka changamoto mahali panapohusika unasaidika kabisa vizuri. Nitoe wito kwa abiria wenzangu ambao tunapata changamoto kama hizi, wasiogope na wasikae kinyonge, kwa sababu tayari serikali yetu imetuletea mamlaka kama ya LATRA kwa ajili ya wamiliki wa magari, lakini pia kwa ajili ya abiria. Kwa yeyote ambaye atapata changamoto atoe taarifa sehemu sahihi kama LATRA, watamsaidia kwa changamoto kama hizi za nauli na watatoa haki kabisa vizuri.
Kulitokea changamoto za ugomvi kati ya abiria na kondakta, lakini tunashukuru tumefika LATRA kuja kuzitatua hizo changamoto ambazo zilijitokeza. Tunashukuru tumefika LATRA, tumepokelewa na tumepata mwongozo na jambo letu limeshughulikiwa kama utaratibu unavyofuata wa kiserikali na sheria za LATRA zilivyoandikwa na utaratibu uliokuwepo. Kwa maamuzi yaliyotolewa LATRA ni maamuzi sahihi katika mgogoro wetu, tunashukuru, ila tumejifunza mambo mengi kupitia LATRA. Ila LATRA ni sehemu nzuri ya kujifunza. Kama huna la kujifunza, basi fika sehemu ya LATRA, toa malalamiko yako, eleza shida yako, watakupa elimu nzuri tu.
Mtazamaji, pia kanuni hizi zimeainisha kuhusiana na masharti ya jumla kama ambavyo zinatanabaishwa na Bi Mwadawa Sultan, kaimu mkuu wa kitengo cha huduma za sheria kutoka LATRA.
Na katika sehemu hii miongoni mwa kanuni ambazo ziko mule kuna kanuni ambayo inaonyeshwa kufuta kwa kanuni za SUMATRA. Kanuni hizi kama nilivyoeleza awali si mpya, ziliwahi kuwepo na utaratibu ulikuwa ukitumika, lakini kwa tangazo la serikali namba 15 la 2008 ambazo kanuni hizi zilikuwa chini ya sheria ya SUMATRA. Na kwa vile sasa hivi hakuna SUMATRA, tuko LATRA, basi zitakuwa zimefutwa zile za SUMATRA na sasa kanuni za LATRA zitaendelea.
Mtazamaji, bado tupo na Bi Mwadawa Sultani na hapa anatoa wito kwa wasafirishaji na wananchi kwa ujumla kuhusiana na utaratibu wa kushughulikia malalamiko kama ambavyo imeainishwa katika kanuni hizi.
Ndugu wadau, tunapenda kutoa wito kwenu wadau wetu kwamba upo utaratibu mahususi wa kushughulikia malalamiko yenu. Kwa hiyo itakapotokea kwamba hujaridhishwa na huduma ambayo inadhibitiwa na mamlaka, au wewe mtoa huduma hujaridhishwa na mwenendo wa yule unayemhudumia, basi unaweza kuleta malalamiko kwa mamlaka. Yapo maoni ya watu kuona kwamba kanuni hizi zinapendelea watumiaji wa huduma peke yao. Hapana, hizi kanuni zipo kwa ajili ya pande zote mbili, walalamikiwaji na walalamikiwa, watoa huduma na watumiaji wa huduma. Kwa hiyo hata mtoa huduma ikitokea kwamba kuna tabia za mtumiaji wa huduma ambazo hujapendezwa nazo katika muktadha wa maeneo yanayodhibitiwa, basi wasilisha malalamiko hayo kwa mamlaka, nayo yatashughulikiwa. Kwa hivyo tufuate utaratibu, kila kitu kimeainishwa katika kanuni hizi. Tusitoke na malalamiko ya masuala yanayodhibitiwa na LATRA kupeleka kwenye taasisi nyingine. Utakuwa unapoteza muda na haitaleta tija. Ndugu wadau, mnaweza kuwasilisha malalamiko yenu kupitia ofisi za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ambazo ziko mikoa yote Tanzania bara, na pia tuko kwenye baadhi ya wilaya mfano Ifakara, Kahama, Masasi pamoja na Makambako. Kwa hivyo ukifika pale maafisa wetu watakupa nyaraka maalum za kuweza kujaza ili malalamiko yako yaanze kushughulikiwa. Lakini pia unaweza kutumia e-mrejesho na kupiga simu kupitia namba 0800110019 au katika namba hizo nilizozitaja mwisho 20. Ndugu wadau, tunawakaribisha sana na kuwasisitiza kufuata utaratibu wa kushughulikia malalamiko. Asanteni sana.
Mtazamaji, kazi ya kushughulikia malalamiko ni miongoni mwa masuala ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akilisisitiza kila itwapo leo. Na LATRA miongoni mwa taasisi za umma ambazo kiukweli imetekeleza kwa vitendo kabisa swala hili ambalo Mheshimiwa Rais amekuwa akilisisitiza. Na kama ujuavyo mtazamaji, pindi ambapo unashughulikia malalamiko ama migogoro ni sehemu ama ni kitu muhimu sana, kwa sababu kinaboresha uhusiano kati ya mtoa huduma, mpokea huduma pamoja na mamlaka inayoshughulikia suala hilo. Mtazamaji, LATRA ni miongoni mwa taasisi za umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi ambayo kwa sasa inaongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Kiukweli ningependa kubaki hapa ili kuweza kufahamisha masuala lukuki yanayohusiana na sekta yako adhimu kabisa, usafiri ardhini hapa nchini, lakini wakati ni ukuta na kushindana nao utaumia. Na kwa nukta hii mtazamaji, kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo hakina la ziada. Kipekee ni shukuru timu nzima iliyohusika katika maandalizi ya kipindi hiki ikiongozwa na Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutoka LATRA. Vile vile mtazamaji, nikukumbushe kwamba kanuni zote hizi sita zinapatikana katika tovuti ya LATRA inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Cha msingi, ukishafungua anwani hiyo utakutana na tovuti iko pale. Wewe utakachokifanya ni kwenda katika sehemu ambayo imeandikwa sheria, utafungua sehemu imeandikwa kanuni. Ukishafungua kanuni, nenda moja kwa moja kwenye kanuni za usafiri wa barabara, na hapo utakutana na lundo za kanuni hizi sita zikikuelezea kuhusiana na kile kilichoko ndani yake. Na kusihi mtazamaji uweze kuzisoma na kuelewa kanuni hizi ili tuweze kuwa katika uelewa mmoja. Hadi wakati mwingine mtazamaji, na kutakia wakati mwema usiokuwa na bughudha. LATRA, pamoja kwa usafiri bora.